Tumekuwa tunazungumza kwa habari ya ukombozi wa kifikra. Kuna mambo machache ambayo natamani uyajue tunapoangalia kwa habari ya ukombozi wa kifikra. Na jambo la kwanza ni kwamba ufahamu wa mwanadamu ni hazina ya kiroho ama ya kimwili. Ni hatari kubwa sana kumtumikia Mungu kama huna maarifa ya kutosha juu ya kile unachokifanya. Ni hatari kubwa. Na sio hivyo tu, lakini pia ni hatari kubwa sana kufanya mambo katika mwili wa damu na nyama kama ufahamu wako umefungwa. So nataka ugundue kwamba ufahamu ulionao ni hazina kubwa sana kiroho. Kuna vitu ili Mungu avipitishe kwako, lazima ufahamu wako uwe salama. Lazima akili yako iwe salama. Ukisoma Warumi sura ya 12, maandiko yanasema wanabidii katika Mungu lakini si katika maarifa. Kwa hiyo ufahamu wako mwanadamu unayenisikiliza ni kitu cha thamani kuliko unaofikiri. Na ni hatari sana ukafanya vitu vya Mungu ama maisha ya kawaida kama ufahamu wako hauna uelewa juu ya hicho unachokifanya. Jambo la pili ambalo nasukumwa nisisitize sana, katika maisha ya kiroho ama ya kimwili huwezi kwenda zaidi ya kiwango chako cha ufahamu. Iwe ni kiroho, iwe ni kimwili, huwezi kwenda zaidi ya kiwango chako cha kiufahamu. Maisha unaoishi sasa hivi ni alama yanatuonyesha aina ya kiwango cha ufahamu ulichonacho. Full stop. Jambo la tatu nataka ujue, gereza hatari katika maisha kuliko magereza yote unayoweza kuyafahamu wewe ni gereza linaitwa gereza la kifikra au gereza la kiufahamu. Jambo la tano nataka ujue, vita vya Edeni vilikuwa ni vita vya kiufahamu. Wanadamu wa kwanza, shetani ya kuwachumia tunda akawapelekea, alienda akacheza na ufahamu wao, akaanza kuongea eti Mungu amesema nini, akajua nini Mungu amewawekea kichwani, akawaingiza kwenye shule, ikaingia kichwa kikakamatwa, ufahamu ukakamatwa. Ufahamu ulipokamatwa, mwanadamu mwenyewe akaenda akalichuma tunda akala. The first battle in Eden, it was a battle of the mind. Na hii ndio vita hatari kuliko unaofikiri. Unaweza ukawa unatembea, lakini unatembea kwenye vita ya kiufahamu. Shetani huko kichwani kwako anakuambia haumtazamo ulionao ni mtazamo wa kushindwa, ni mtazamo wa kutokupiga hatua, ni mtazamo wa kutokubarikiwa. The battle of the mind. The battle number one, it was a battle of the mind. Mwanadamu akaenda akachuma tunda akala, na matokeo tunayaona yalikuwa ni matokeo ya kiufahamu. Walipokula tu wakajijua ya kwamba wako uchi. Na moja kati ya kitu shetani akija kwenye maisha yako anafanya cha haraka, kabla hajaharibu biashara, hajaharibu nini, hata hakikisha anakufrustrate ufahamu wako, mindset yako. So you cannot be settled in your mind. After that moment you are finished. Kuna kiwango pia, jambo lingine nataka ujue, kuna kiwango tukitaka tujue ya kwamba una Mungu, tutapima kiwango chako cha kiubunifu. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 19, maandiko yanaweka wazi kabisa, yanasema baada ya Mungu kumfanya mwanadamu Adamu, akamfanya na Eva, Mungu anasema, Biblia inasema Mungu akamletea Adamu wanyama wa kila aina aone kwamba atawahitaje. Akamletea wanyama Adamu. Mimi nikafikiri Mungu atamsaidia Adamu, amwambie muite nyani huyo, muite simba huyo. Akamletea wanyama wote ili aone namna gani Adamu atawaita. Tafsiri yangu ni nini hapa? Kuna kiwango huwezi kutuambia una Mungu kama kuna shida ya kiubunifu ama kuna shida ya kiufahamu mahali. Kama kweli una Mungu ndani yako na una uwezo wa kimungu ndani yako, kuna mahali tutaangalia ni namna gani una uwezo wa kuumba vitu vipya, the power of creativity. Leo nina kazi moja tu ya kukuonyesha mambo matano ya kufanya ili ufahamu wako uwe salama. Jambo la kwanza, kuwa sawa na Mungu kimahusiano. Hili ni jambo la kwanza la muhimu sana. Unataka ufahamu wako uwe salama? Hakikisha uko sawa na Mungu kimahusiano. Haleluya. Uko sawa na Mungu kimahusiano.
Mahusiano yako na Mungu. Na hapa nataka ujue moja, Mungu ndiye muumbaji wako, ndiye amekuumba, si ndio? Yeye ndiye amekupa hiyo akili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2:19. Ukitunza mahusiano yako na Mungu, anaenda kwa waganga anasema eti ngoja tukamfanye huyu mama chizi, atakuwa chizi mwenyewe. Uwezi, unajua kuna kitu ambacho unatakiwa ujue. Mahusiano yetu na Mungu ni ufunguo wa kila kitu. It is a key for our protection. So kuna mahali ambapo ukitaka usalama wa kifikra lazima ugundue nani amekupa hiyo ufahamu. Si Mungu amekupa ufahamu? Kama Mungu amekupa huo ufahamu, ukifarakana na huyo Mungu atakuibia au atauharibu. Eneo la kwanza la muhimu sana ambalo la lazima ulizingatie kama kweli unataka ufahamu wako uwe salama, tembea katika mahusiano imara na Mungu. Sema amina. Lakini lazima ujue pia ndiye aliyeweza kukupa akili katika mambo yote. Mungu ndiye anayeweza kukupa akili katika mambo yote. Ndiye aliyekuumba namba moja, lakini namba mbili ndiye Mungu anayeweza kukupa akili katika mambo yote. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7, maandiko anasema nami nitakupa akili katika mambo yote. Unaniambia mtumishi, kichwa changu huwa kinavurugika vurugika. Hiyo ni alama ya kwamba kuna shida ya kimahusiano mahali. Sema amina kama unanielewa. Kichwa changu huwa kinavurugwa, navurugwa mno. Hii ni alama ya kwamba kuna shida ya kimahusiano. So ili uweze kutunza ufahamu wako uwe salama, kabla ya kuhakikisha kitu kingine chochote, tunza mahusiano yako na Mungu, maana Mungu ndiye anayewapa watu akili katika mambo yote. Kuna mahali shetani akija kwa ajili ya kupiga ufahamu wako, anakutana na Mungu aliyekupa huo ufahamu. Mwangalie Ibrahimu, alitunza mahusiano yake na Mungu na ufahamu wake ukawa salama. Mwangalie Isaka, alitunza mahusiano yake na Mungu na ufahamu wake ukawa salama. Mwangalie Yakobo, alitunza mahusiano yake na Mungu na ufahamu wake ukawa salama. Angalia hata mitume 12 walitunza mahusiano yao na Mungu na ufahamu ukawa salama. Ukiona uko ndani ya kanisa unavurugika kiufahamu, hiyo ni wazi kabisa una shida ya kimahusiano. Suleimani alimuomba Mungu ufahamu, alimuomba Mungu hekima, lakini alipovuruga mahusiano na Mungu, ile hekima ilimuongoza mahali pabaya, aliharibikiwa. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya ufahamu wa mwanadamu na mahusiano ya huyo mtu na Mungu. Suleimani alimuomba Mungu hekima na Mungu akampa hekima. Ile hekima badala imsaidie aepuke kujengea mashetani madhabahu, kwa hekima ile ile akaoa wanawake wengi, sema moja, na kwa hekima hiyo hiyo akaenda akawatengenezea wale wanawake, kila mwanamke akampa madhabahu ya kuabudu. Angalia ilivyo hatari. Kuna mahali ukifika level fulani, kama wewe ni mtumishi ama ni mwinjilisti ama ni mchungaji ama ni askofu ama ni nani ama ni kiongozi wa kanisa, shetani akapata nafasi ya kuvuruga mahusiano yako na Mungu, uwe na hakika sehemu ya kwanza anaenda kutingisha ni huko kichwani, chikili chikili chu. Utaamini. Uliyekuwa unasema Yesu anaponya jana, leo utasema wauni tu hao. Umenisikia kitu nasema? Uliyekuwa unasema ya kwamba Yesu anaokoa, utashangaa unavyogeuza mafaili. Kuna watu ukikutana nao barabarani wameanza kuikana imani. Kwa nini? Walivuruga kinachotangulia kwanza, si ufahamu kuharibika, kinatangulia kuharibu mahusiano. Wakishaharibu mahusiano, kichwa kinavurugwa. Kikishavurugwa hicho kichwa, watakuwa wanasimamia vitu mpaka unashangaa. Unasema imewezekanaje huyu askofu kuongea hichi kitu? Imewezekanaje huyu mwinjilisti kuongea hichi kitu? Kwa nini? Kilichotangulia mahusiano yaliharibika. Shetani akagundua haraka hii mashine ina potential kubwa, na ingia haraka na jeuza na hicho kichwa pap. Ndio maana kuna ndugu zako unaweza ukawaleta kanisani, ukawalika kanisani, walishaokoka labda wakakaa miaka 10, wakaacha huo wokovu. Kuwarudisha inahitaji Mungu mwenyewe. Wangapi wananielewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Kuwarudisha inahitaji mkono wa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe aingilie kati aseme nataka huyu mtu anirudie tena. Chunga sana ufahamu wako usiharibike, maana eneo shetani huwa anakimbia, huwa anaendaga kuyageuza unaoyajua. Pa.
Ni tabia ya shetani. Hata alipomfuata Yesu hakwenda kufanya kitu kingine, alienda kuyageuza anayoyajua Yesu. Akaenda akamwambia, imeandikwa, ukijirusha atakuagizia malaika akulinde. Hiki ni kiwango cha hatari mno. Ukikutana na mchungaji wa namna hii, ukimponya ni Mungu amekusaidia. Ukikutana na mshirika ambaye kichwa yake imegeuzwa yale mafundisho, ukimponya, ndio maana nasema hiyo ni ICU. Kwa sababu maandiko yanasema hata kwa shetani alienda ageuze nini? Ufahamu wake. Shetani anamfuata Yesu ili ageuze ufahamu wake. Ambia imeandikwa. Imeandikwa. Bahati nzuri Yesu na yeye alikuwa smart. Uwe na uhakika unapovuruga mahusiano yako na Mungu, ukamkosea Mungu, kitu cha haraka ambacho utaki experience, ile misingi ya Mungu kwenye ufahamu wako inakuwa shaken. Ndio mahali ambapo unaanza kuquestion hata imani ulionayo. You start to question even your faith. Utakutana na watu wanasema huu Kristo umeletwa na wazungu. Kati ya kitu nataka ukifahamu na nataka ukijue sana, ili uwe salama katika safari unaoenda, kabla ya kutunza akili yako, hakikisha unatunza mahusiano yako na Mungu. Unapotunza mahusiano yako na Mungu, ni tafsiri ya wazi kabisa ya kwamba na akili yako iko salama. God is knowledge. And if God is knowledge, he is a source of knowledge. Ndio maana anasema mimi Mungu nitakufundisha na kukuonyesha njia, my God, my Lord, utakayoiendea na jicho langu likikutazama. Nitakufundisha. Hajasema kanisani peke yake, atakufundisha hata shuleni. Hajasema kanisani peke yake, atakufundisha hadi kwenye biashara. Hajasema kanisani peke yake, atakufundisha hata kwenye ndoa. Mimi Mungu nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea na jicho langu likikutazama. Mungu akikufundisha biashara, utakuwa mwanabiashara ambaye watu watashangaa. Mungu akikufundisha huduma, utakuwa na huduma ambayo watu watashangaa. Mungu akikufundisha ndoa, utakuwa na ndoa ya baraka, hata watu watakushangaa. Mungu akikufundisha ujenzi, utakuwa fundi mjenzi ambaye hata watu watashangaa. Sema amina kama unanielewa. Tumoja ruke juu, sema amina. Ndio. Kuna mahali Mungu anataka aingie kwenye akili yako, akae kwenye akili yako, akufundishe barabarani, akufundishe kila mahali, kila unapoenda anakuwa pamoja na wewe. Halo, jicho la Mungu ni la muhimu sana kuliko jicho la mume wako. Jicho la Mungu ni la muhimu sana kuliko jicho lolote, na jicho langu likikutazama, linakuangalia. Likiona hatari, litakupeleka kushoto ama kulia. Likiona hatari, litakupeleka mashariki au magharibi. Mungu anataka watu ambao wako tayari wanampa nafasi kwenye akili zao, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafate akili zao wenyewe zisizo na faida. Kuna kiwango unatakiwa umkaribishe Mungu, si tu rohoni, kwenye ufahamu wako. Take over my mind. Jambo la pili la muhimu sana ulizingatie ili ufahamu wako uweze kuwa salama. Lazima uwe na utayari binafsi. Utayari binafsi juu ya ufahamu wako. Hii ni mahali ambapo moja, unapima kiwango chako cha kimaarifa. Unakaa chini, kitu cha kwanza unakiangalia, nina kiwango gani cha kimaarifa juu ya nini? Moja, juu ya kitu kinachoitwa mambo ya kiroho, nina ufahamu kiasi gani? Mbili, nina ufahamu kiasi gani juu ya maisha? Hilo ni eneo la kwanza lazima uliangalie. Pima kiwango chako cha kiufahamu. Ukishajua kiwango chako cha kiufahamu, hautarizika ukasema nimejua. Utaingia kwenye kiwango cha pili, kiwango cha kutafuta maarifa. Kuna mtu ananielewa kitu nasema? Kiwango cha utayari wa kujifunza. Nilikwambia kuna sifa za kujijua kama wewe ni mpumbavu. Wapumbavu huwa wanafikiri wanajua kila kitu. That is a sign of foolishness. You think you know everything. That is a sign of foolishness. Ni alama ya upumbavu.
Huwezi kufika mahali ukajipa kiwango ukasema kwa hivi nilivyojua inatosha. No, unahitaji kuendelea kujifunza baada ya kujua kiwango chako. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Apollo. Maandiko yanasema Apollo alikuwa ni mwinjilisti moto sana, machachari mno, ana nguvu za Mungu, alikuwa akiombea watu wanaanguka, lakini ana shida ya kimaarifa. Kuna kitu kichwani kimepungua. Siku moja akashika microphone akasimama sokoni akapiga injili. Kumbe wakati anahubiri namna hii kuna watu walikaa mahali. Usije ukafikiri kwamba watu wote waliokuja hapa hawamjui Mungu. Kuna watu wamekaa hapa wanamjua Mungu, wananisikiliza tu wasikie ehe ehe, wakiunganisha doti mpaka mwisho wanaelewa huyu jamaa anajua nini anaongea. So wanaweza wakasema sisi tutakaa tutamsikiliza. Apollo alikuwa sokoni akafikiri anahubiria watu ambao hawamjui Mungu. Kumbe kulikuwa kuna Priscilla na Akila sokoni wanamsikiliza namna hii, jamaa anapiga, anapiga. Maandiko yanasema Apollo alikuwa anajua kwa habari ya ubatizo wa Yohana peke yake. Kwa hiyo injili ya Apollo ni kwamba kama hujamfuata Yohana mbinguni huendi. So kina Priscilla na Akila wakamsikiliza vizuri, wakagundua huyu ni mtumishi mzuri, ana mafuta mazuri, ana maono mazuri, ana vitu vizuri, lakini kuna kitu amepungukiwa na ni maarifa. Wakamchukua Apollo wakamweka nyumbani usiku kucha mpaka asubuhi, wakamfundisha Apollo njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Ukipenda maarifa, kuna watu watakuchukua, watakupenda, maana umependa maarifa, hata Mungu atakupenda. Maandiko yanasema walipopenda maarifa, nami naliwapenda wao. Mungu ana kazi ya kufanya kazi na wapumbavu. This I want to tell you, Mungu hafanyi kazi na wapumbavu. Wanafanya kazi na shetani. Mungu anafanya kazi na watu wanaotaka maarifa. Ile hali na shauku ya kutaka maarifa. Unajua, nilikuwa na tafakari, kizazi cha wakati wa Yohana kilikuwa ni kizazi amazing. Na nataka niwaambie, we shall know people they have revival. Sio kwa sababu wanataka ndoa zao zipone, ni shauku na njaa ya kutaka maarifa. Walikuwa na njaa ya mafundisho, wanakaa wanamsikiliza Yohana anafundisha, anafundisha, anafundisha. Yesu alipokuja, hichi kizazi hicho hicho kikaibuka tena, ni kizazi cha kimaarifa, kinatembea na Yesu siku tatu usiku na mchana, hakijala wala hakijanywa na hakisikii njaa, kinakula neno la Mungu. Ukiona watu wamefika hapo, manake tumefika kwenye revival. Ukiona ndani yako msukumo wa maarifa ni mkubwa, unatamani kujifunza sana, unatamani kumjua Mungu sana, unatamani kuyajua matendo yake sana, unatamani kumjua yeye jinsi alivyo, kabla ya matatizo ulionayo, kabla ya shida ulizonazo, kabla ya taabu ulizonazo. Ukishaona hiyo hali imekufunika, tafsiri yake ni kwamba umekaribia kukutana na Mungu. Ukikutana na Mungu na tatizo lako linaisha. Ukikutana na Mungu na shida yako inaisha. Utayari wa kiufahamu, utayari wako binafsi, unapima maarifa ulionayo, unaangalia shortage ulionayo ya kimaarifa. Maana shortage ya maarifa ulionayo ndio shortage ya hela ulionayo. Una hela sasa hivi ni hauna maarifa. Kiwango cha hela ulizonazo mfukoni sasa hivi ndio ni tafsiri ya maarifa ulionayo. My friend, no retreat. Hapo hatuwezi kubadilisha. Unatembea una hata 50, turudi tu wazi, ni hauna maarifa. Unaona watu wanauza karanga, unawaangalia namna unawashangaa. Wao wanauza karanga at least wanapata hata 200. Wewe una chochote unachouza, una mifuko imetoboka. Tafsiri yako nani sasa muuza karanga na wewe nani anaofahamu? Sema amen. Mimi na wewe nataka ujue ya kwamba kuna mahali lazima ukubali wewe mwenyewe binafsi. Unasema hapana, nataka niwe kizazi cha kina Yohana, nataka niwe kizazi cha kina Yesu. Watu ambao walikuwa wanaenda wanakaa nyikani, wanakaa siku tatu, hawajaleta matatizo ya ndoa, hawajaleta nini, hata kama yapo, wao wanakaa wanasikiliza maneno ya Mungu. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 wakapigwa injili, sura ya 6 injili, sura ya 7 injili, sura ya 8 Yesu akaanza asema, na uweza ulikuwa ukimtoka ili kuwaponya. Kizazi cha Yesu wakati wa Yesu kilikuwa ni na ndio maana walipokuwa wanaendekeza mikate aliwakemea. Ambia nyinyi hamnitafuti kwa sababu ya neno nililowahubiria, mnachotafuta ni mikate. Tafsiri nyingine ni nini? Yesu emphasis yake ilikuwa ni kwenye maarifa.
Na ndio maana akaitwa mwalimu. Unajua Ukristo haumfai mtu asiye tayari kujifunza. Maana ndio maana unaitwa wanafunzi. Ukristo ni mrahisi sana kama watu wakirudi kwenye enzi za Yohana, enzi za Yesu na enzi za Mtume Paulo. Kuna vifungo ambavyo unapambana navyo, kuna vitu unavyopambana navyo na unataka Mungu atokee akusaidie. Sio kwamba Mungu hayuko tayari kukusaidia, shida uliopungukiwa nao ni maarifa na haujawa tayari kuchukua hatua.
The first one,
Nataka utakase ufahamu wako.
I want to sanctify your brain.
Weka mkono wako wa kulia kichwani, wa kushoto inua juu, anza kutakasa ufahamu wako.
Put your right hand. Start sanctifying.
Takasa, takasa Baba, katika jina la Yesu. Natakasa ufahamu wangu na uweka wakfu ufahamu wangu. Mambo ya Mungu ndio yapite, ya shetani yasipite. Kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Pray, pray for your mind, pray for your mind. In the name of Jesus. Achia akili za maendeleo. Achia uwezo wa kuwaza vitu vipya. Achia kumbukumbu yake darasani. Achia ufahamu wake. Come on, hallelujah. Thank you Jesus. Yes, yes, yes. Leta watu kumbele. Pepo, toka, achia akili. Toka, achia akili. Toka. Fire everywhere. Fire everywhere. Kamata hao, lete hapa. Kwa jina la Yesu. Roho inayokuzuia, inayoharibu akili, inayoharibu kumbukumbu. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo, mwisho. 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 Kamata huyo, ndiyo, kamata huyo. Kuna mtu anasikia ameanza kuwa kama anachanganyikiwa. Katika jina la Yesu. Wamechukua akili yako, wamefunga kwa waganga wa kienyeji. Wamefunga kwa waganga wa kienyeji. Wamefunga akili ya mume wako, wamefunga akili ya watoto wako kwa waganga wa kienyeji. Hiyo akili huko ilipo hadi ya watoto wako inaachiliwa sasa. Ndio. Mtu anasikia moto, moto, fire, fire, fire.
There's someone feel fire. Fire.
Ndiyo, kamata hao.
Arrest those.
Kuna kitu kinatendeka.
There's something is manifest.
Waliozuia pepa zako, wanaokuzuia ubunifu wako, wanaozuia akili yako, wanaozuia utendaji wako, ndio Mungu anakuweka huru namna hiyo.
They want to stop your paper. They stop your creativity. They stop your mind. They stop your God is setting you free.
Alo. Kuna mtu anasikia kichwa ni kama kinataka kupasuka, kinauma mpaka kinataka kupasuka. Hiyo ni alama.
Someone feel like the head is headache until you feel like vomiting.
Anasikia hadi kutapika. Kamata huyo. Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Yes.
Toka nje.
Come out.
Piga kelele, ondoka, checho kichwa chake.
Scream and come out.
Ndio.
Yes.
Kuna watu wanasahaulishwa mambo.
The people are being forgettive mind.
Wazo likipita namna hii wanalisahau, wanalitafuta tena mpaka wanachoka.
When the idea comes, they forget. They're searching until they get tired.
Unafunguliwa sasa.
You are set free now.
Shetani amekasirika.
Satan is very hungry.
Shetani amekasirika.
Satan is very hungry.
Ninaona vitu vinadondoka.
I think things are breaking down.
Ninaona vitu vinaondoka.
I think things are coming out.
Ninaona vitu vinaondoka.
I think things are coming out.
Ninaona vitu vinaondoka.
Things are coming out.
Ninaona vitu vinaondoka.
Things are coming out.
Ninaona vitu vinaondoka.
Things are coming out.
Ninaona buibui wanajitoa kwenye kichwa. Ni kama unasikia mtando wa buibui.
I see spider.
Ninaona vitu vinaondoka.
I see things are going away.
Vinaondoka hapo katikati. Ndio.
It's going away there in the middle.
Ndio, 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 ndio.
Yes.
Huyo kamata kwa jina la Yesu aliye hai.
Yes.
Kwa jina la Yesu aliye hai.
In the mighty name. In the mighty name.
Vitu vinaondoka.
Things are going away.
Mishipa, kichwa kilichokuwa kinakuuma kwa muda mrefu, wala hujui chanzo cha hicho kichwa kuuma, katika jina la Yesu Kristo.
The head was sick. You don't know the source of the headache. In the name of Jesus, the mighty Jesus, Jesus is setting you free.
Yesu aliye hai anakuweka huru. Yesu aliye hai anakufungua.
Ninamshukuru Mungu, ni mara yangu ya pili kukanyaga hapa.
Mara ya pili,
Nilifika hapa Jumapili nikakutana na somo la familia.
familia,
Lile somo liligusa sana maisha yangu. Na ninakumbuka nilikuwa na mwanangu ambaye alikuwa anatumia madawa ya kulevya. Ana miaka 7. Sijawahi kuwasiliana naye. Nikamwambia Mungu uliye hai, ili somo liguse mwanangu. Kama nimekanyaga madhabahu hii, hakika wiki hii isiishe mwanangu hajanitafuta.
miaka 7.
Nilipotoka hapa Jumapili, Jumatatu mwanangu akanipigia simu, akanitumia na hela ya kula.
Amen.
Wow.
Nikamuuliza swali la kwanza, mwanangu umeacha madawa? Sasa hivi nimeacha mama, situmii madawa ya kulevya sasa hivi.
Mshangilie Yesu kwa makofi.
Amen.
Nilikuwa na asma Ilikuwa imenitesa muda mrefu sana.
Ya muda gani? Aha.
Yaani kila siku lazima nimeze dozi.
Aha.
Nakunywa asubuhi na kunywa jioni.
Aha.
Lakini wiki hii sijameza. Nilimwambia Mungu kama nimekanyaga madhabahu ya kweli niliyoshuhudiwa na dada Angel kwamba yule mtumishi anaponya, japo hajaniwekea mkono, hajanigusa, nataka kuona wiki hii. Sijameza.
There are people they have faith, my friend. Kuna watu wana imani.
There are people have a faith.
Nilikuwa na tatizo la kuwashwa mgongo.
Kuwashwa mgongo
Miaka 14 sasa.
Miaka 14. Aha.
Kwa hiyo kupitia damu ya Yesu nilivyokunywa siku ile ndo mpaka leo sijawasha tena mgongo.
Aha. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi.
Yaani ikifika jioni saa 12 wanaanza kunikuna watoto mpaka wanachoka. Nikianza kuita kashaanza, kashaanza. Mpaka nachukua kijiti najikuna, saa nyingine naenda kwa mama, mama ananikuna mpaka usiku. Usiku nikistuka na washa.
Aha.
Nanyanyuka naenda ukutani.
Aha.
Najikuna mpaka naumia, lakini najikuna tu, najikuna. Tangia siku ile mpaka leo sijajikuna tena. Na kile kijiti nimekitupa.
Amen. Amen.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yako.
Amen.
Na kupitia damu ya Yesu hiyo, mtoto wangu alikuwa anachukuliwa na wachawi. Kama unakumbuka baba alikuja kule kwetu Tabata, zone ya Tabata kule. Akakwambia yeye anakula watu kwenye nani, kwenye damu, kwenye tumbo za watu anatoa vitoto wanakula.
Aha.
Wameshakula watoto 102 na wanamchukua wanampeleka kwenye makaburi. Kwa sasa ile hali imeisha na mwenyewe amesema.
Kwa hiyo unawapa wenzako kazi ya kwenda kutoa mimba za watu. Eh? Hiyo kazi ulipewa na nani?
Na bibi tunakula watoto nyama
Mmekula wangapi mpaka sasa?
kama 102 hivi.
Piga goti hapa na uondoke.
Bibi ndo anatutumaga. Kuna vitu anatuambia afu tukitoka hapo tunasahau. Alafu tukitoka hapo
Mnapotea, mnatokea sehemu nyingine.
sisi tunaletewa tu nyama tunakula.
Zinakuwa mbichi au zimepikwa binti.
Mbichi.
Sasa baada tukuombee, huwa anakuja kuchukua tena au imekuwaje?
Hapana.
Eh?
Aji tena anasema wewe hapo usinifuate.
Anakuambia usinifuate tena. Hebu Bwana akutetee kwa jina la Yesu.
Amen.